Zari wameweza kusema ukweli kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kusema kutokana na EP yake, lakini pia kuweza kujilinganisha yeye lakini na kina Alikiba lakini pia na Harmonize, ambapo Team Zari walikuja na kusema kwamba akasema nimekosa hata cha kuandika, huyu kaka mbona flop. So Kiba and Harmo wametoa flop album, ila Kiba wadau alitoa kihit kimoja cha utu. Kaka anadharau huyu, na tuzo zenu za kibongo kasema hazitaki, yeye ana focus duniani. All the best papa. Moja kati ya mtu ambaye alikuja kusema alikuwa anajulikana kwa jina la Tatilasman, aliweza kusema but why the lie, ukweli watu hawapendi kusikia EP ya Diamond imetrend yote 1 to 10. Kiba's song only one song trended. Harmonize yake iliflop, akaanza kumtusi Chibu, memory tunayo, we keep tabs. Lakini pia Negmasman aliweza kusema ujinga tu, mbona akamchamba Lulu, kwani hapo ndo talenti imemfikisha? Achane na watu wa ndoa, yeye akacheze na watoto huku nje, manake hajui ndoa nini. Hicho kitu kiliniuma, utadhani mimi Lulu, kumbe yeye pia hana heshima kwa wanawake. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kusema shabiki huyo hapo. So Diamond Platnumz ni kama vile ameweza kuongea kila kitu ambacho kipo katika EP yake, lakini pia kila kitu ambacho kimeweza kuhappen katika EP yake ya Poa, na ameweza kusema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanikiwa sana katika EP kuliko hata wale ambao wameweza kutoa album. So na maoni gani unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.